Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuzindua rasmi taasisi ya wanawake na Samia yenye makao yake mkoani Geita Oktoba 12 mwaka huu, ikiwa ni ziara yake anayotarajia kuifanya hivi karibuni mkoani humo. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela katika kuzindua taasisi hiyo wilayani Chato mkoani Geita, ambapo amewaagiza wakuu wa wilaya kuhakikisha kila wilaya inatoa wanachama hao ambao watakuwa mstari wa mbele katika kutetea fursa za kimaendeleo hasa kwa upande wa mwanamke. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea wilayani Chato mkoani Geita.
Na kwenye mkoa wetu wa Geita imefikisha wanawake zaidi ya 10,000. Hongereni sana. Na ndo maana katika ratiba ambayo tumeipanga ya matarajio ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anayepanga kufanya ziara kwenye mkoa wetu wa Geita mwezi wa 10 mwaka huu, wiki ya pili, miongoni mwa kazi tutakazozifanya ni kuzindua rasmi taasisi ya wanawake na Samia kama taasisi ya kitaifa. Najua kazi ya wanawake ni kazi kubwa, na wanawake wanaposhikamana jambo lao halikwami. Kwa hiyo tuna matarajio uzinduzi wa taasisi ya wanawake na Samia kitaifa itafanyika mkoa wa Geita, na itafanyika mkoa wa Geita kwa sababu mkoa wa Geita ndo waasisi wa jambo hili. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, tunapohitimisha uzinduzi kwenye kila wilaya ndani ya mkoa wetu, tujiandae kwenye uzinduzi wa taasisi ya wanawake na Samia kitaifa itakayofanyika mwezi wa 10 kwenye tarehe 11 au 12 ya mwezi wa 10. Tutawapa nafasi wanawake waonyeshe uwezo wao. Tutawapa fursa wanawake wajitokeze kwa wingi kuonyesha nguvu ya mwanamke anapokuwa na jambo lake. Geita oye! Geita oye! Wanawake na Samia oye! Nimeshawaelekeza viongozi wetu wa wilaya, kila wilaya kwenye uzinduzi huo wasikosekane wanawake na Samia kutoka kwenye wilaya zote za mkoa wa Geita. Kwa hiyo kazi yenu viongozi wa wanawake na Samia Chato na wilaya zingine, mwende kwa wakuu wa wilaya, kwa wakurugenzi, mtapata utaratibu ili rais atakapokuja kweli nguvu ya mwanamke iweze kuonekana mnapomuunga mwanamke mwenzenu. Malengo ya kuanzishwa kwa taasisi ya wanawake na Samia yameelezwa vizuri kwenye risala. Moja ni kutetea na kuelezea kazi na jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan. Iko dhana imejengeka duniani, si tu Tanzania peke yake, ya kumwona mwanamke kama hana thamani, ya kumwona mwanamke kama hana uwezo wa kuongoza. Lakini Dr. Samia ameonyesha njia na mfano, na ndio maana wanawake wa mkoa wa Geita wakaona kuna haja ya kuanzisha taasisi ya wanawake na Samia waweze kuelezea nguvu ya mwanamke katika maendeleo ya taifa letu. Jambo hilo limeelezwa vizuri. Kazi ya pili ya taasisi ya wanawake na Samia ni kutetea jitihada za mwanamke yoyote. Kila mwanamke anawajibika na anapata support kutoka kwenye taasisi ya wanawake na Samia. Kwa ndugu zangu wana Chato, unapopata changamoto kama mwanamke, ukiweza unaweza kwenda UWT, katibu yuko hapo. Ukiweza unaweza kwenda kwa mbunge, yuko hapo. Ukiweza unaweza kwenda kwa mkuu wa wilaya, yuko pale. Mwenyekiti wa halmashauri yuko pale. Lakini hauzuiwi kwenda kwenye taasisi ya wanawake na Samia kwa sababu inatetea wanawake. Wanawake oye! Wanawake oye! Hata Hata mwanaume ukionewa na mwanamke na unaenda kwenye Wanawake na Samia, kwa sababu mwanaume utakayekuwa unaonewa na mwanamke utaenda kusema taasisi hii inatetea wanawake, lakini huyu mwanamke mbona ananionea mimi? Kuna masomo watamfunda. Wanawake wewe. Kweli eneo la pili. Eneo la tatu, taasisi ya Wanawake na Samia kwenye mkoa wetu na taifa zima inafanya kazi ya kutafuta fursa kwa ajili ya mwanamke ili kuweza kumuinua mwanamke kiuchumi. Kama kuna leseni za madini, mwanamke anastahili kuchukua. Kama kuna ukandarasi, uwe wa kusomba tofali, uwe wa kuleta maji, uwe wa kupeleka mchanga, uwe wa kujenga, mwanamke anayo nafasi ya kushiriki hizo fursa. Taasisi ya Wanawake na Samia inafanya hiyo kazi. Na mimi nataka niwaahidi Wanawake na Samia na niwaelekeze wakuu wa wilaya, maana ndio wanaogawa leseni kupitia MRMO, wahakikishe kila wilaya Wanawake na Samia wanapewa leseni za madini ili waweze kuendesha shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo kama ni Chato wanapata leseni mbili, leseni tatu, ili wachimbaji wakija kuchimba kwenye zile leseni, taasisi ya Wanawake na Samia ipate gawio lake la kuendesha ile taasisi.
Lengo kubwa la kuundwa kwa taasisi hii ni kuwaunganisha wanawake pamoja katika kuunga mkono jitihada za serikali. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la kuundwa kwa taasisi hii ni kuwaunganisha wanawake pamoja katika kuunga mkono jitihada za serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuhakikisha wanawake wanajitambua na kuwa tayari kutumia vipawa walivyonavyo kujiletea maendeleo yao ya jamii kwa ujumla. Aidha, kuwawezesha na kuwahamasisha wanawake waweze kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali na kuboresha maisha yao. Na mwisho ni kuzitangaza kazi nzuri na miradi inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Taasisi ya Wanawake na Samia ina changamoto zifuatazo. Namba 1, mitaji midogo. Hali hii hupelekea kina mama kukopa mikopo umiza na kushindwa kulipa madeni, hivyo kupelekea biashara kuyumba na kuporomoka kabisa. Namba 2, uhaba wa vitendea kazi kama vile mashine ya kutotole, kama vile mashine za kukamulia juisi ya miwa, mashine za kukausha samaki, mashine za kutolesha vifaranga vya kuku na soko ya kuuzia bidhaa zetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuleta umoja wa wanawake hawa tunasema kwamba hatuwezi kuunga mkono wa jitihada za Mheshimiwa Rais kama hatutaweza kusema yote mazuri anayoyafanya. Lakini sio kusema mazuri tu, hayo mazuri yote tuweze kuyatekeleza kwa vitendo, kwa kufanya kazi na kuhakikisha kwamba huduma zote zinazopatikana zinaweza kutumiwa inavyotakiwa. Kwa mfano shule, watoto wakaenda shule, hospitali zitumike kwa ajili ya kina mama kwenda kujifungulia, barabara zitumike, kama ni kilimo tuweze kusafirisha bidhaa zetu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru sana viongozi mbalimbali, viongozi wa STAMICO kwa kweli wametupatia miradi mbalimbali, na miradi hii ambayo wametupatia viongozi wa STAMICO sasa hivi wametupa mradi mmoja wa catering ambao sasa hivi tunalisha GGM, lakini pia sio huo tu, na mkaa mbadala ambao akina mama hawa ndio wahanga wakubwa wa kukata miti, lakini pia katika kufanya hilo mkaa ukishafika ni mkaa rafiki, ni mkaa ambao ni rafiki kwa gharama. Kwa hiyo kina mama hawa akina mama na Samia katika wilaya ya Chato, na wenyewe tutawapa uwakala katika wilaya hii waweze kuwauzia kina mama ambao wanatumia mikaa mbalimbali.